Ya wadudu au magonjwa, ni kwa sababu tu hawana furaha, ndio maana wana vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinaweza kuletwa na kukosa furaha. Hakuna furaha, mawazo, stress, stress, too much stress, stress. Mtu anakaa ameandika matuta. Sasa mimi tatizo mimi sijui kabisa kukunja matuta. Najaribu kuyakunja yanakataa. Huwa unayakunja hapa, amekasirika. Ni mimi na mimi, yani mimi. Nakunja ngumi, nikimwona nitampiga. Na wengine wanapigana, baba na mama wanapigana. Wanapigana, wanapigana. Wakija wageni wanafuta machozi. Karibu, karibu mgeni, karibu. Anajifanya na furaha kwa kuwa kaja mgeni. Kumbe wanapigana. Ndoa lazima ziwe na furaha na kicheko na amani. Divai ni alama ya furaha, ni alama ya matatizo kuwa yameondoka. Watu wanacheka, watu wana furaha, watu wana amani. Yesu akatengeneza divai njema kwenye harusi, na huo ulikuwa ni mwanzo wa miujiza yake katika huduma yake, akaanzia kwenye harusi. Maisha yako yawe na furaha na amani, nyumba yako iwe na furaha na amani, neema ya Mungu ionekane kwenye nyumba yako, maisha yako yasipungukiwe na furaha katika jina la Yesu. Sema, sitaki matatizo mimi, nakataa matatizo. Mimi nina vazi la sifa, mimi ni mtu wa furaha furaha. Haleluya, haleluya. Haya, inua mikono yako, anza kumwomba Bwana, nisaidie niwe na furaha maisha yangu. Nakataa kuwa mtu wa huzuni huzuni, nataka kuwa mtu wa furaha na kicheko. Mwambie Bwana, niwezeshe niwe na furaha, niwe na furaha. Nakataa kuwa na huzuni, nakataa kuwa mtu wa huzuni huzuni, nakataa kuwa mtu wa matatizo tatizo. Nakataa.